Focus News.
Nchini Tanzania, harakati za kuwania urais katika uchaguzi mkuu unaotarajia kufanyika hapo Oktoba mwaka huu zinazidi kushika kasi, huku kukishuhudiwa chama kikuu cha upinzani nchini humo Chadema, makada wake kadhaa wakijitokeza hadharani kutaka ridhaa ya chama hicho ili kukabiliana uso kwa uso na Rais John Joseph Pombe Magufuli anayewania muhula wake wa pili hivi sasa. Tayari kada wa chama kikuu cha upinzani Chadema Tundu Antipasi Lisu ametangaza tarehe ya kurudi nchini Tanzania kupambana na rais wa sasa John Pombe Magufuli anayemaliza awamu yake ya kwanza ya miaka 5, huku akifanya mabadiliko makubwa katika serikali yake ya awamu ya 5, ikiwa ni pamoja na kuifikisha Tanzania katika uchumi wa kati kabla hata ya kufikia mwaka 2025. Waziri wa zamani wa mali asili na utalii katika serikali iliyopita aliyehamia Chadema Lazaro Nyalandu ni miongoni mwa makada wa chama cha Chadema ambaye Jumatano Julai 8 mwaka huu amejitokeza kwenye ofisi za chama hicho akichukua fomu, hatua inayomfanya sasa aungane na mwanasiasa mwenzake Tundu Lisu katika mbio hizo za kuwania urais kupitia Chadema. Wanasiasa wote hao wawili ambao wamejitokeza kuchukua fomu wanatajwa kuwa na ushawishi mkubwa kwa wapiga kura, ingawa mmoja wake anasemekana kuwa na ushawishi mkubwa zaidi ndani na nje ya chama. Hata hivyo, Tundu Lisu amesema kuwa kuna hofu kubwa kuhusu kurejea kwake Tanzania, huku akizungumzia kuhusiana na suala la usalama wake.
Jambo la pili ni kuhusu usalama wangu nitakaporejea nchini. Jambo hili limefanywa kuwa gumu kwa sababu ya ukimya usioeleweka wa Jeshi la Polisi la Tanzania. Tangu mwezi Desemba ya mwaka jana, mwenyekiti wetu wa chama amefanya mawasiliano rasmi ya maandishi na Inspekta Jenerali wa Polisi na Mkurugenzi Mkuu wa Idara ya Usalama wa Taifa na Ujasusi kuhusu mimi kupatiwa ulinzi wa Jeshi la Polisi wakati nitakaporejea nyumbani. Hadi sasa, karibu miezi 7 baadaye, barua mbili za mwenyekiti wetu wa chama hazijajibiwa hata kwa ujulisho tu kwamba zimepokelewa.
Jumla ya wagombea 11 awali walitangaza nia ya kutaka kupeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi wa mwezi Oktoba, hatua ambayo imeshuhudiwa kwa mara ya kwanza kabisa kwa chama hicho kuwa na idadi kubwa ya wagombea tofauti na ilivyokuwa miaka ya nyuma kulikoshuhudiwa jina moja au mawili tu yaliyokuwa yakijitokeza. Wakati hayo yakiwa kwenye ungo ya urais, wakati huu pia kunashuhudiwa idadi kubwa ya wanasiasa wanaoendelea kujitokeza wakitangaza nia zao za kutaka kuwania nafasi za ubunge katika maeneo mbalimbali ya Tanzania. Chama tawala CCM ndicho kinachoonekana kuongoza kwa kuwa na makada wengi wanaojitokeza hadharani ambao wameyabainisha maeneo wanayokusudia kuongeza ushawishi wao kwa ajili ya kusaka kura. Akiwarai wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kuelekea katika uchaguzi mkuu hapo Oktoba mwaka huu, katibu mkuu wa chama hicho Daktari Bashiru Ali amewataka wanachama wa chama hicho wasitumie kigezo cha kutumia haki kwa kuzuia rushwa kuwabambikizia watu kesi.
Tusitumie kigezo cha kulinda haki kwa kuzuia rushwa kwa kuwabambikizia watu kesi wakati hakuna ushahidi. Taarifa ninazozipata naambiwa kuna aliyenunuliwa gari humu, sijui kiwanja, sijui pesa. Nikiwaangalia uso, hizo pesa mnaziweka wapi hizo? Kwa sababu mtu akitaka kushughulika na wewe na akushughulikia usiaminike, anakutuhumu kwa rushwa.
Wakati hayo yakichomoza, baadhi ya wateule wa rais kama vile wakuu wa mikoa na wilaya waliokuwa na kiu ya kutaka kuwania ubunge sasa wameanza kujiweka kando, wakisitisha mipango yao baada ya onyo la mwenyekiti wa chama hicho Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila, ambaye awali alikuwa na mipango ya kuwania ubunge katika jimbo la Iringa mjini, ni miongoni mwa wale walioweka sandukuni mawazo yao kwa hivi sasa. Hata hivyo, duru za habari zinasema kuwa baadhi ya wateule hao bado wanaendelea kupima upepo, kuangalia kama wajitose kwenye mbio za ubunge au kusitisha moja kwa moja mipango yao. Hii ni Focus News, nami ni Deo Kaji Makomba.
Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu kwa ajili ya kupata habari kwa chungu tele.